So, hello guys, welcome back to YUZZY Comedian Show. And of course, I said this is the best TV penye tunakuletea ukweli about the Triple S story. Sijui nifanye nini ama sijui niseme nini because a lot imekuwa ikihappen and hey, first of all guys, I want to apologize to whatever happened because nimeona watu wamekuja na allegation that I'm the one who mwenye nilikuwa na that poison, of which nakumbuka vizuri guys, I even called Steve, nikamuita hapa kwa show, nikamwambia Steve, wacha tu solve mambo yetu, at least tukue, yani tukue in a good hands, as in tukue with a good heart. But sikuwa najua what was going behind. Mi sikuwa najua. Mimi kuongea tu ukweli, a director, I think you can minimize the noise behind right there. So what I remember guys ni that mimi pale hivyo I had a very good heart. Nilikuwa na very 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 good heart. Director, please direct on those guys. Nilikuwa na a very good heart, a very clean one. And mimi hakuna kitu niliplot about Steve's sickness. Hakuna kitu niliplot. Niliwaambia guys, tushikanishe dots to come with something on the table. I didn't plan anything concerning Steve's sickness and poison. Hakuna place nahusikana hata kidogo. Hata kidogo. I'm so sorry that it happened. It was unexpected. But one more thing, Don, that videographer was Steve. Mi sikujua that alikuwa behind hizi vitu zote. Mi sikujua that this was happening. I never knew anything. Isipokuwa time yenye nilisikia, yes, sikatai niliitisha maji. I think you guys can remember that. Niliitisha maji nikasema that iletwe maji na glucose because Steve ile kaugonjwa anakuanga nayo, asipopata energy hawezi rudi form. So ilibidi tu mimi nitafute energy from behind there, I bring it to the table, akuje. Na juu hiyo that glucose akapatiwa akiwa dry as a mnyonga. So I had to say waidilute na maji, we shake at least arecover. Na nyinyi mliona tukaenda na nyinyi after ame faint and nikampatia that glucose, alirudi form, alirecover. Mimi nilikosea wapi? Then about DCI kidnapping. Mazee, mazee. DCI, mbona why are you faking all this? Why are you causing all this? Watu wengine huku nje wanateseka juu yako DCI. Watu wengine huku wanaumia DCI. Watu wengine wako in pain. They are suffering. But what you are doing is just coming in crooked stories. Yaani unakutuma story huko sijui ni wapi. Give us the truth. Be honest. Na sisi bwana, we trust you, but yourself, you don't trust in yourself. Haujiamini, unakuja tu na story, unapatia watu pressure na stress, watu washinde huku wakilia. Tena kuja kusema that mimi ndo nilikuwa the cause of everything. Come on, that Don, and I repeat, I was so clean. Nilikuwa msafi sana. Siku plan hizi vitu. Then, guys, come on, come on. Unajua mnanipea pressure mpaka naumwa na kichwa. Sometimes nilisema hata sijui nifanye nini. But I didn't plan anything. Hakuna kitu niliplot. Nyinyi guys kama mnakumbuka vizuri, I even called Steve in my show, akakuja tukakaa naye chini. Tukajaribu kusolve, nikajaribu the best I can to make sure that Steve and me tuko fiti. Let us forget what has come through in our lines, vitu kama hizo za kitambo. Wacha tukuje tukae chini, tukuje tujue, enyewe Steve umekuwa ukiendelea through this hizi vitu zote and I'm here to help. Mimi si ati nilivaa ngozi ya kondoo so that I help Steve. I just did the best I can. Si kama mnakumbuka nikiambia Steve that unless we work together as a team, unless we work together and come up with a conclusion, let us fight as a one family, tukuwe na unity. Steve, mimi kitu siwezi fanya na sitawahi fanya ni kumwacha. He is my brother. Tumekuwa naye same home. Sikatai hana wazazi, but the point is my mom amekuwa naye hapo day in day out 24/7. Hapo tu amekuwa na yeye, lakini haonangi hivyo. But vitu zile zinakuja, the allegations and stuff zinasema that I myself, I was involved in that whole saga, of which nikijua tu kweli.
Hakuna kitu niliplan. I was clean, I had a clean heart, I had a one love. Nilikuja pale with peace because I want to make sure that tumereconcile, tumerudi normal. I didn't cause all those dramas. Niko sure wengine wenyu hawajai niamini na hata ni trust, by the way, of which that is on you, that not on me. But niko sure niko na wale wachache. Nakumbuka nikisema that serikali imeingililia hii kati. We have the government officials who are working with us and we are trying the best we can to make sure that tusharudi kwa on the set, on the ground, with peace, as a one team, with unity. And pia huyu DCI, by then nilisema that natafuta the main cause of DCI because hakunanga mtu anajuanga the truth behind DCI. That is why niliamua that wacha tuingize serikali hapa hivi, pia hii serikali ichunguze this DCI because she came out of nowhere, nobody anajua kwenye alitoka, alikuja without any story, yani alikuja tu na akafika pale, of which it is not good, it is not good. Nasema that wacha achunguzwe tujue who DCI is. Sisi tunajuanga tu ni Madam Akenga, the Uganda DCI, but the real thing is we have no history about this DCI, so we don't trust that DCI hata kama anakuja na vitu zingine. Then mi najiuliza, kwani ni anatumia magic tricks ama anafanya nini? Because anakuja na stories, then tukifanya research, the real story. Hiyo kitu inatusumbua sana, especially me. And anakuja tu na story out of nowhere, anakuja pale hivyo, then kufika, boom, the story is real, ni ukweli kabisa, of which we didn't plan about that atakuja kuharibu vitu zote. It is not good, it is not normal, it is not even fair. Kumbukeni guys that nasemanga ukishikanisha dots vizuri with a good heart and a clean mind, utajua that hii story yote tunazungushangwa na huyu DCI. DCI amekuja pale, even amejikidnap, akacause drama, even because tunaambiwa she's so called DCI. The government of Uganda and some people waliorganize the embassy, wakaanza kumtafuta, vitu kama hizo, but hakuongea. So akona tricks, akona kukari mingi sana. Hakusema that amego missing kwake, niambia Stano. Mimi hata nashindwa, kwani DCI anataka Stano ama anataka aolewe na Stano, vitu kama hizo? Juu anakuja tu na story, mimi ndo nabaki niko muongo, then nabaki that mimi ndo nipatia Steve mabaya. Come on. Nilisema kama nilikuwa na mabaya nilikuwa nataka kupatia Steve, singekuja pale nimuite kwa show. Actually, singemuinvite on my show, singemwambia let us solve things, let us settle, let us be one thing, singemwambia. But since huyu msee tumekuwa na yeye wase, nakwambia hata nyinyi mmetupata tuko in good love, tuko in good peace, amekuja akatupata pale. So hii story ya kuniambia, "Oh, ati tulikuwa na wewe pale, oh, ati tulifanya nini pale," no, it doesn't work like that. That is why I always try the best I can to make sure that Steve is in good condition. Steve asha recover. Steve ana kama sahi, actually nilisema that even naenda hosi na nikaenda. Nakumbuka niliwaambia that Steve ako hosi na nikamwambia that Steve is going to premiere the live show akiwa hospitali, na and he did that. Ama sikufanya hivyo? Niliwaambia na nikawa promise that it is going to happen. So DCI anakuja tu ku divert attention ndio mimi nikae muongo, of which sikatai. You people can judge and whatever you can do, that is on you, but the best you can think you can do hapo hivyo, think twice, as in shikanisha dots, taka kujua penye justice iko. Mimi ndo nabaki mbaya kwa hii story yote. Mimi ndo nabaki niko na ni kama sina strategy yenye nafuata, as in nabaki always the bad person to this story, always the negative, yani mwenye anakuanga na so much negativity, mwenye anakuanga na so much dimensions, of which mi sikuangi hivyo. I'm so sorry I didn't cause all those, and nimesema nime apologize. Mimi don't nilikuja na one good clean heart, hakuna place nilihusiana. Kumbukeni kwa set I had my own water yenye nilisaidiwa nayo. Hata nashukuru sana sikuonja hiyo maji, sikuitest, juu kama ningeitest niko sure ningekuwa ICU, ningekuwa nishaenda. It is so painful. Ningekuwa kama ningetest because nakumbuka nilisema maji imwagwe kidogo so that waeke glucose, wakaweka, nikashake. Nakumbuka vizuri nilishake pale hivyo kwa Akenga. I had to shake that water, then nikapatia Steve. Afterward akafaint kidogo, but later on nikasema anakuanga na ugonjwa. But Jesus Christ, Akenga, DCI, you are diverted maze.
After amekunywa hiyo maji because alikuwa ashaanza kukua dry, vitu kama hizo. Tena kuangalia sema ni kama pressure ama ugonjwa tu yeyote pale hivyo. Come on, sikuangi hivyo. Na si ati najitetea. You have to judge whatever you have to judge, but niko sure I came with a clean heart. Na nikatafuta Steve nikamwambia, let us solve our things, let us settle, let us work together as a team. Hiyo tu ndio ilinipeleka pale. Nakumbuka even I had to fight those people myself. I had to face them myself. Nikijaribu tu kutafuta kwenye justice itatoka. Steve, Steve, come on. Yaani hakuna mtu anaona kama anaweza kusaidia hata mmoja. Hakuna mtu anaona kama anaweza stand with you. Hakuna mtu anaweza ona kama we don't have a history. Of course we have a history. History tumekuwa nayo kutoka kitambo. History yani nakujua Steve. And that is why sitaki kukuachilia hata kidogo. I joined Team Steve because this is a matter between life and death. Na nasemanga mkishikanisha dots, let us not cook stories. Wacha tusilete vipindi. Inakaa bwakine sana. Inakaa yani complicated. But each and every time tunajaribu kutafuta justice, stories zingine zinatokea out of nowhere with no concept, ziko tu, ziko tu. How can you judge me mkisema that I had that poison and stuff? Nikijua mimi that videographer wa Stano ndio alinipatia hiyo maji. Akanipatia akaniambia, nikamwambia open the water, mwaga mwaga, weka glucose, leta to shake, tupatie Steve arecover. Kama ningekuwa na bad intentions ningemuua kitambo. I appreciate siku test hiyo maji. Mimi na appreciate siku kunywa cause niko sure kama ningekunywa hiyo maji ningekuwa, I think hata ningekuwa nishakufa. Ningekuwa ICU. That is what they planned with the DCI, with that videographer, because the DCI, shikanisheni dots guys, wacha to make sense, eh? DCI alikuja pale akasema that Don is the one. Ni yeye aliplot all this, of which ni hakuna mtu alikuwa involved na that saga, that story, vitu kama hizo. Yeye tu ndo anajua vitu. Yani ni kama prophetess. She's predicting what will come. But nyinyi ndo hao mmempatia attention mkisema DCI, you are from Uganda and we trust you so much. We know you are looking for justice. Sisi tunakaa wabaya. Come on guys, come on, come on, come on. I always work for the best. I always try the best I can. But sijui ni nini mbaya na nyinyi wasee. Sijui ni nini mbaya. Wachangeni kuleta scandals, wachangeni kuform dramas, wachangeni kukuja na conclusions. Let us focus. Huyo DCI nilisema kuna watu wa Kenya sana, the government officials wameorganize na yeye, wameweza kupanga. They are trying to make sure that wameshajua history ya DCI, washajua alitoka wapi, because hakuna mtu anajua even her real names. Sisi tunajua ni Akenga the Ugandan DCI, just that. Then anakuja na allegations, kidnapped, vitu zingine. Come on, it doesn't work like that. Wacha achunguzwe, tujuange tuko na story ya DCI from hapa to hapa, tushikanishe dots, tukuje na conclusion moja fiti. I appreciate guys mazee vile huwa mnanishika mkono. Najua kuna wale wa diehards, wale wajai niachilia hata kidogo, wale wanakuanga na mimi day in day out, of which I do appreciate, na appreciate sana na nashukuru sana. But huyu DCI, wacha tuchunguze ukweli penye iko, tujue justice yake penye iko na tujue ukweli penye iko. Tusikuje tu na allegations that the truth that ati DCI amego missing, amejikidnap. Kama mlishikanisha dots, alijikidnap ndio asikue kwa show, tumhostie show, ndio scandals zisitokee pale. So that means DCI and Maxwell are working together. Hata ukishikanisha dots utaona ni kweli. Wewe DCI uliletewa na kila kitu inasema una believe. Uko pale unasema that ni ukweli. Lakini hutaki kujua penye point iko, hutaki kujua who is this DCI. Wacha atafute to online medias, atafutwe who she is. Ndio tukue na good story about her. Tusimjudge ama okay, mimi sipendi kujudge mse na sipendi ku make come up with conclusions. I just want justice to happen. And that has been always my aim. Imekuwa kitu yenye imekuwa ikinisumbua kwa kichwa sana, because nataka tu justice happen. Tungekuwa tushamaliza hizi story zote. Sikukuja tu na allegations na tu story tu twa kuku kuku. Come on, come on. It doesn't work like that. Haiworkingi hivyo. Haiworkingi hivyo. DCI, stop pretending, stop faking stories, stop cooking them. Wacha kujudge wasee.
Ukiniona juu nilikuwa pale na unajua tusikizani na Steve na Maxwell, una cook story na kani real. Mimi nabaki na makosa. Kwani who are you? Sitaki kutake actions. Action nataka kutake ni justice happen na Steve arudi normal. Ungekuwa unatusaidia kutafuta link, sikukuja kusema nimekuja na poison. Sikukuja kusema oh nimefanya vitu. Come on, come on, come on. Come on. Tuunge mkono. Saidi yeye unakaa complicated, haujulikani uko wapi. But because umebeba wakili wa Kenya, kila mtu anakutrust, lakini hakuna mtu anataka kujua the background story of you. Hatujui kwenye ulitoka, hatujui kama wewe ni bibi ya Maxwell, umekuja tu pale ku fake news ndo wakuoe, ama unataka kuoa Stano. What do you really want? It pains so much kuona ukinijudge out of my own brother. Huyu msee tumekuwa naye kutoka tukiwa wadogo. So wacha kuniletea story hapa hivi ukiniambia oh tuna work pamoja vitu zingine. It doesn't make sense. It doesn't even add up. Stop causing allegations. Wacha kukuja na mavitu hakuna. Come on, come on, come on. Just open up. As in, kuwa realistic. Sasa inabaki you know guys, sitaki kuteta na sitaki kubakia that I'm the man behind hizi story zote ama I'm the cause of everything that is going on. I don't want that. Na sitaki ifikie mahali watu watanipaka matope and then at the end nikuwe niko kwa downfall. Sitaki kuanguka na story hainihusu. Sitaki kuanguka na story zingine, sijui niseme aje. Sijui niseme aje, but si poa, si fresh hata kidogo. So guys, mazee, na appreciate vile mnanishika mkono sana sana sana. Hadi time yenye nilikuja hapa hivi nikawaambia nimeenda hospitali, guys walinifuata. Even there are some people who called me at the video call. They video called me through my WhatsApp na nikaonyesha Steve's condition tukiwa hospitali. Hata nyinyi mliona vile anatikiwa akiwa na madaktari and so mkaona what was going on live kwa hospitali. But hawa wasee wanaweza kuambia, I think wako hapa hivi, they are my good loyal fans, wanakuanga hapo hivyo, every pop-up notification ikiingia they are always there na hawajai niachilia hata kidogo. So wanaweza waambia they video called me nikiwa hospitali, nikaonyesha the activities zilikuwa zinaendelea pale hospitali, nikaonyesha even the doctors and Steve's, even Steve waved to them na akawaambia that he is okay. Vitu zingine kama hizo hamukuona, yeye muko tu muna exist, but because DCI alikuja pale akawapatia story, mka believe na mkasema ni ukweli na mkasema yes, we want to stand with this. Hamkuangalia kitu kingine, yeye mlisema yes, it happen, it happen, it happen, it happen. Guys, wacha tusiconclude vitu out of not tusime, wacha to make sense by the way. Wacha tusikuje tu na story, wacha tusikuje na story. Justice is the key. Justice is the point yenye tuna focus. So about DCI, wacha achunguzwe, tujue story yake, so that tukikuja hapa hivi tusikuje na cooked stories. Wacha tukue real, tukue realistic, and niko sure justice ita happen. So guys, shikanisheni dots. Wacha tujaribu the best we can. Wacha tusiform scandals. Wacha tujue ukweli penye iko. Even the letter about the Doreen and stuff, wacha tutake kujua kwa letter Doreen nilisikia that lazima oe Steve to Steve arecover, lakini ukumbuke Doreen, Maxwell and Shiba, Doreen, Maxwell and Shiba, they are on the same team. They are teaming up together, wana work the same. So hatujui kama ni Maxwell ameplan hii story yote, Doreen akuwe kwa hiyo story yote, Ngori sasa aolewe na Steve. Hatujui if, kumbukeni Maxwell is revenging to Steve and to me, of which I have to stop that. I have to cut that story iishe kabisa na isahaulike. So guys, because of time, naona jua haijachomoza vizuri and wacha nisikasirike, but wacha tujue penye justice ita happen na tujue what we will do at least to help Steve arecover kabisa. Sahi supplements anachukua matunda kwa hospitali. And you guys, kama unataka kumuona, just comment hapa hivi nikupinie location ya hospitali yenye yako. You go, you see Steve, you meet in person, muongee one on one, mchat kidogo and all shall be well. And because of cartels, sitapin, just call me, call me. Na before nikuambie, I have to do research on you. Thank you so much. Thank you so much.
Tusiachilie Steve, tumuombee, tuna appreciate. Guys, because of time, I can see my videographer ananiambia that sijui ni nini kimehappen hapa, machines kuna shida, inakuwa dark kidogo, sijui ni machines ama ni nini, but about DCI nimesema na sitarudia tena. Justice lazima ita happen one more time. Thank you so much guys for your time. I always appreciate. Keep subscribing. Shikanisha dots, ziweke hapo hivyo kwa comment section. Asante, asante, asante. So guys, let us meet to the next episode. Asanteni.